Hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante sana mrembo, nashukuru.
Mchezo labda ulikuwaje wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Unajua mechi zote za ufunguzi wa jambo lolote lile kunakuwa kuna challenge zake. Challenge uliona kwa sababu ni mechi ni yako. Ndio kwanza tunaanza kucheza sisi ligi leo. Tumeondokewa na wachezaji wengi. Tuna wachezaji wapya wazuri. Sasa kuunganisha timu si kama vile ukija maji ya moto kwenye kikombe itakuwa ni maji ya moto. Lakini ukiweka tea bag na sukari itakuwa ni chai ya moto kwenye kikombe. Sasa mpira uko hivi. Football is a process. Tuna wachezaji wazuri, kwa sababu tunaendelea kutengeneza hatua kwa hatua. Na naamini na wewe tumekwenda tumepata matokeo leo. Naamini kabisa huko tunakokwenda tutafanya vizuri.
KMC uliwawini wapi mwalimu?
Nikisema ni wawini wapi nitakuwa kwanza simtendee haki mwalimu. Cha msingi ni kwamba game plan yangu ilifanya kazi vizuri na tukapata matokeo basi.
Mchezo wa leo unakupa taswira gani kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Yanga Sports Club?
Mchezo wa leo umeshamalizika. Tumecheza na KMC. Mechi ijayo tunacheza na Yanga, si KMC. Nikizungumzia KMC kwenda kwa Yanga, nitakuwa mechi ile siitendei haki. Ikifika wakati wa kuzungumzia mechi ile tutaizungumza, wala hakuna shida.
Ndio umeanza vizuri kwamba msimu 2022 2023 umeanza vizuri.
Ndio.
Game yako ya kwanza umeondoka na alama 3 na KMC.
Na nani? Na KMC.
Mchezo unaofuata na Yanga.
Mechi ijayo na nani? Ikifika mechi na Yanga nifuate, tutazungumza vizuri, hakuna shida. Kila mechi na mipango yake na strategy zake. Kwa hiyo ikifika mechi ya Yanga tutazungumzia mechi ya Yanga. Leo tuzungumzie hii iliyokwisha. Nafikiri itapendeza zaidi. Au sio?
Sawa, hamna shida. Basi tuseme kwamba kwa msimu huu sasa, kwa sababu umeanza vizuri, labda unakupa picha gani sasa kwenye ligi?
Ni mapema mno kusema lolote, lakini kubwa ni kwamba timu yoyote inapoingia kwenye mashindano inaingia kushindana. Na sisi Coastal Union kiasili ni washindani. Kwa hiyo tumeingia kushindana. Mwisho wa yote tutakwambia kwa nini tunashindana. Wewe nifuatilie tu.
Na boli inaendelea kutembea.
Boli lazima itembee tu. Ndio slogan yetu. Boli lazima itembee. Leo boli imetembea kidogo. Wewe umeona boli imetembea?
Tumeona imetembea.
Basi hawa slogan boli itembee mpaka ifike mwisho.
Haiwi mwisho hadi kila la kheri.
Mungu awabariki sana warembo wangu.
Asante.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.